Sistinho, kwenye akili yangu kinanijia kitu ama ni maneno ambayo baadhi ya wachambuzi, nyinyi wachambuzi, wanahabari, lakini pia Watanzania wakati tunatoka AFCON pale nchini Ivory Coast walisema kwamba walikuwa wanatoa maoni wengi wao kwamba Samatta, Msuva, wachezaji wa Kongo sasa hivi watuache ili tutengeneze timu kwa ajili ya 2027 ambayo Tanzania tunatarajiwa kuwa miongoni mwa waandaaji wa michuano hii mikubwa barani Afrika. Hii inaweza kuwa sababu ama?
Of course kutafuta average age nzuri kwa ajili ya wakati ujao ni jambo zuri, lakini kuna namna nzuri ya kufanya recruitment. Nikisema recruitment inamaanisha unapotoa na kuingiza vipaji vipya. Kuna namna ambavyo unatakiwa ufanye. Yaani kuna namna unatakiwa kuhakikisha kwenye kikosi chako ukose experience, wachezaji wenye experience kubwa. Lakini pia unatakiwa umix na wale damu changa ili wa share experience. Unajua wakiwa damu changa peke yao kwenye dressing room ni kama yani kuna kitu kinakosekana hasa kwenye issue ya leadership and management. Wale wachezaji ni vijana wadogo sana, kwa hiyo kujimanage wao wenyewe, kuna baadhi ya vitu wanatakiwa wavipate kutoka kwa wachezaji seniors. Na unaweza kukuta mchezaji ana kiwango kikubwa sana, lakini kuna vitu anavilack kwa sababu ya mentality, kwa sababu ya vitu tofauti tofauti ambavyo angeweza kuvipata kwa mchezaji senior. Kwa hiyo kwenye recruitment hauwezi tu ukatoa tu nyio wazoefu wote ondokeni kwa sababu hatuwahitaji, kwa sababu hatutawatumia kwenye miaka mitatu minne ijayo, si ndivyo? Waje vijana tu ndo tunawataka wao wenyewe. Recruitment haifanywi hivyo. Kuna namna unafanya recruitment. Kwa hiyo kuwaondoa moja kwa moja ni kitu ambacho kisichowezekana. Sasa lakini sio kwa Samatta. Samatta ana miaka 31 ukisoma kwenye profile yake. Miaka 31 sio mzee kiasi hicho. Miaka 31 kwa wenzetu wanacheza kwenye top top level na ni bado grafu yake inaendelea kuwa pale juu, si ndivyo? Kwa hiyo naamini kwa kina Samatta na kina Msuva imekuwa mapema sana kuwa recruited out. Nadhani wao bado walikuwa wanahitajika sana kwa vijana. Hata ukiangalia kwenye performance zao kwenye mechi zilizopita, ukichukua performance ya Samatta na Msuva kwenye mechi tano zilizopita za timu ya taifa, huwezi kufananisha na mchezaji mwingine ambaye sio senior, wamewazidi. Kwa hiyo bado walikuwa bado wanahitajika, labda walikuwa namna ya ku recruit out, labda waje watoe dakika nyingi kwa vijana, then wao wapate dakika chache, hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka siku wanakuwa recruited out. Lakini kuwaondoa kwa mkupuo ni jambo ambalo sio zuri, lakini hawajaondolewa bado. Kwa hiyo tusifanye conclusion, hawajaondolewa bado, na pengine shirikisho kuna namna linafanya ya kufanya recruitment yake vizuri, lakini siamini kama bado wameshaondolewa moja kwa moja.
Yes, kocha amemzungumzia Clement Mzize, sema kwamba ni faraja na wanafurahia uwepo wake kwenye kikosi. Unadhani anaweza kuvaa viatu vya Samatta kipindi hiki ambacho yeye hajaitwa timu ya taifa?
Mzize anapaswa kuwa Mzize. Mzize hapaswi kuwa Samatta, Mzize hapaswi kuwa Msuva, kwa sababu hiyo ni pressure, ni shinikizo. Unajua ukishamwambia mtu wewe kavaa viatu vya mtu fulani, ina maana unampa ule mkoba huyo mtu. Akishindwa kuvaa kwake ni pressure, si ndivyo? Kwa hiyo mimi kama nitaambiwa huyu ni replacement ya huyo, sitamwambia wewe unaenda kuwa replacement yake. Nitamwambia Mzize kawe Mzize, kamtengeneze Mzize, kwa sababu Samatta wakati anaanza yeye hakuenda kurithi nafasi ya mtu, si ndivyo? Kwa hiyo natamani kuona akiwa nje ya hiyo pressure afu akafanikiwa pengine zaidi ya huyo ambaye inasemekana kwamba anaenda kumrithi naye. Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini kwa sasa ni kwamba Mzize anapaswa kuwa Mzize, asipewe pressure, asipewe viatu vya mtu. Akipewa viatu vya mtu ina maana atacheza kwenye shinikizo, na kucheza kwenye pressure kuna vitu viwili. Unaweza ukahyper ambao ndio pressure ya juu, pressure ikikuelemea ukashindwa kucheza kwenye kiwango kile, au ukahype uka underperform. Kwa hiyo kwenye pressure kuna vitu viwili, uka overperform au uka underperform. Kwa hiyo asicheze kwenye pressure, acheze kama Mzize, asicheze kama Samatta na Msuva, acheze kama Mzize, afu kwenye ile ile steady point ya kuwa Mzize aoneshe kile ambacho anacho kiwe msaada kwa taifa.
Anaweza kutupa hata nusu ama nusu na robo ya kile Samatta ambacho alikuwa anatoa kwa Taifa Stars?
Kwa umri wake, yes, kwa sababu kwa umri ambao Mzize anao miaka 20 nadhani, ukimwangalia na ukicompare hiyo career yake na ukicompare na kitu alichokuwa anakitoa Samatta na Msuva kwenye miaka hiyo, Mzize bado ni mkubwa. Kwa hiyo matarajio ni makubwa sana kwa Mzize pengine kuliko hata kwa Samatta na Msuva. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa umri wao sasa hivi Mzize sasa hivi anahusishwa kwenda Wydad, si ndio? Kwa dau kubwa pengine kuliko hata la sasa la Samatta. Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini ni kwamba Mzize asipewe pressure kubwa sana.
Mzize akacheza kama Mzize, akipewa pressure ata overperform au ata underperform, kitu ambacho sio kizuri. Akacheze as Mzize kwenye ile ile steady point yake, asivae viatu vya mtu, akaonesha kile alichonacho, pengine kitakuwa msaada mkubwa sana kwa taifa kuliko hata kumvalisha viatu vya mtu mwingine. Mimi hicho ndo ninachokiamini kwa Mzize. Lakini wakisema Mzize aanze kupewa mizigo mizito kama hiyo, atatoka out of ile normal point yake, afu ata underperform. Kwa hiyo naamini kwa performance anaweza. Performance Mzize anaweza kwa umri wake, umri unaruhusu, ni mchezaji mzuri, anaweza pia akafanya zaidi ya kile alichokifanya Samatta na Msuva, pengine hata zaidi. Kwa hiyo namtakia kila la kheri. Ndio nyota wa taifa letu.
Kwa sasa
Yes, kwa sasa Mzize mshambuliaji pale mbele ambao uko naye ni nani? Anayeperform vizuri kwenye ligi kwa wazao.
wameitwa wengi.
Kwa kati ya wengi walioitwa, kwenye current performance anayeperform vizuri kwa sasa ni Clement Mzize, anayetamaniwa na vilabu vikubwa vya Afrika na pengine hata nje ya Afrika kwa sasa ni Mzize. Kwa hiyo ndo star wetu kwa sasa, hamna namna.
Yes, tunakwenda kukutana na Ethiopia. Ni timu ya aina gani?
Ukiangalia kutafsiri mechi moja kwa kutumia viwango vya FIFA ni ngumu, lakini Ethiopia kwa daraja, kwa sababu viwango vya FIFA vinamaanisha kwamba uko daraja gani. Ukichukua viwango vya FIFA, sisi tupo nafasi ya 119 kwenye viwango vya FIFA. Ethiopia uko nafasi ya 145. Kwa hiyo ukifanya hiyo comparison kwenye FIFA rankings, ina maana sisi tupo juu ya Ethiopia, tuna kila namna ya kuwafunga. Ukiangalia hata basi sawa, tutoke kwenye FIFA ranking, twende tu kwenye competition zilizopo ndani ya hizo league, intra competition. Ligi ya Tanzania ni competitive sana kuliko ligi ya Ethiopia. Hicho ndo ninachokiamini mimi. Hata takwimu mbalimbali pia zinatuambia, si ndivyo? Lakini kwa nini nimechukua takwimu hiyo? Kwa sababu ligi yetu ndio inatengenezea idadi kubwa ya wachezaji wa national team. Kwa hiyo ukiwa na competitive league kubwa sana, ina maana hata wachezaji utakaowapata watakuwa na level kubwa sana ya performance kuliko hata hiyo ligi ya Ethiopia. Ukiangalia ligi ya Ethiopia, timu ya taifa ya Ethiopia, mchezaji wao mkubwa sana kwa sasa nafikiri ni yule anayecheza Abdul Kadir, anayecheza Mamelodi Sundowns, si ndivyo? Kwa hiyo naamini ukichukua mchezaji wao moja moja kulinganisha na wakwetu, bado sisi tuna wachezaji wenye performance kubwa. Ukachukua ka historia tu, tuseme hata kama mechi tano zilizopita, nafikiri nili coach mahali. Ukichukua rekodi za mechi tano zilizopita za hizi teams, mfano kama Tanzania na hao Ethiopia. Ethiopia kwenye mechi tano zilizopita wameshinda mechi moja, wametoa sare moja. Wamecheza na Lesotho, wamecheza mechi mbili na Lesotho, moja wameshinda na Lesotho. Hiyo ni current performance yao, lakini ukachukua wakacheza pia na Burkina Faso wakapoteza, wamecheza na Sierra Leone wamepoteza kwenye mechi zao tano zilizopita, wamecheza na Egypt wamepoteza. Lakini ukienda kwa Tanzania kwenye mechi tano zilizopita sisi tuna laza ushindi, tuna sare mbili. Kwa hiyo tuna performance nzuri currently. Tuna ushindi mara mbili, tuna sare moja, tumepoteza mara moja dhidi ya timu ya Ulaya, Bulgaria, si ndivyo? Na hata ukienda kwenye AFCON tulipata sare na Congo, tukapata sare na Zambia. Hizo ni timu zote ambazo kwenye FIFA rankings zimetuzidi. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakisema kwa sasa, current performance ya timu za taifa, Ethiopia tumewacha mbali, daraja class tumewacha mbali, kwa maana kwamba sisi tupo nafasi ya 119 kwenye FIFA rankings, wao wapo nafasi ya 145 kwenye FIFA rankings. Kwa hiyo ni mchezo ambao binafsi naamini kama hivyo vitu viwili utaamua, ina maana upo upande wetu. Sisi tuna added advantage, tuna home advantage. Yaani tuna faida ya ziada ambayo ni kucheza nyumbani, si ndivyo? Kucheza nyumbani kutatusaidia kwa sababu mimi naamini wachezaji watajihisi si wapo nyumbani, wanacheza kwenye dimba la Mkapa, crowd inayozunguka ni ya kwao, mazingira yana favor zaidi kwao. Kumbuka Ethiopia ni majira ya baridi sana, huku kwetu sasa hivi ni joto. Kwa hiyo karibia kila kitu kipo upande wa Tanzania, si ndivyo? Kwa nini tusishinde? Performance za wachezaji currently wa kwetu naamini ni bora zaidi kuliko wa kwao. Kama endapo naamini Hemed Morocco atakuwa amefanya analysis nzuri kwa wapinzani, analysis nzuri atazifanya hizo mechi mbili za Ethiopia na Lesotho. Hizo tu mbili zinatosha kujua Ethiopia ni style, inacheza style ya aina gani, inazuiaje, inashambulia vipi. Akifanya analysis nzuri, ataenda ata compare na game plan yake alionayo na mpango wa mechi alionao. Na mpango wa mechi mara nyingi unavyoenda ku approach team, kuna vitu viwili unaenda kuvifanya, either nika react au nika proact. Kureact ni kwamba baada ya kumfanyia analysis nikajua atakuja hivi kutokana na namna nilivyomchambua, nilivyomtathmini, basi mimi natakiwa nikafanye hivi ili ni react. Mara nyingi labda kama ni timu ambayo inapenda sana kumdominate mpinzani, muda mwingi nitakuwa nyuma, nitapaki basi afu nita react. Kwa maana ya kureact kwenye mbinu ni kufanya counter attacks, si ndivyo? Au kuproact Sisi hatuwajui Ethiopia, baada ya analysis tumeona ni wadogo, basi sisi tukawatawale. Possession iwe upande wetu, tu create chance nyingi. Baada ya kupoteza mpira tuwe tuna counter press haraka haraka, kwa maana kwamba tukipoteza mpira tunazuia hapo hapo. Kwa hiyo naamini kwenye hizo approach mbili, baada ya analysis nzuri kwa ujua wapinzani wake, kwa ujua wachezaji nyota wapinzani wake, naamini Hemed Morocco ataandaa mpango mzuri wa mechi, game plan nzuri ya kwenda ku approach Ethiopia, na pengine tunaweza tukapata approach nzuri either ya kureact au kuproact dhidi ya hao wapinzani wetu na tukashinda. Tuna added advantage ya home advantage, si ndivyo? Tuna current performance nzuri kuliko Ethiopia, tuna daraja zuri, tupo kwenye daraja zuri kuliko Ethiopia, kwa maana kwenye FIFA rankings tupo juu yao kwa nafasi kubwa, nafasi nyingi sana, nikimaanisha tupo nafasi ya 119 au 45, si ndivyo? Kwa hiyo current performance tunawazidi, class wise tunawazidi kwenye FIFA rankings. Tuna competitive leagues. Sisi ligi yetu ina competition kubwa na ni maarufu zaidi kuliko ile ya kwao. Ukirudi tena kwenye factor nyingine ambayo kwetu ni kama ushindi, ni kwamba ni vitu vingi sana vipo upande wetu. Kwa hiyo tuna kila haki ya kushinda, na tusipoweza kushinda kwa Ethiopia ambayo tumemzidi kwenye FIFA rankings, tutashinda kwa Congo, tutashinda kwa kina Zambia, ni ngumu. Kwa kina Guinea.
So tuheshimu football.
Yes, football ina dirisha la kuheshimiwa, ndio maana sija conclude. Lakini kwa nini nimesema ina dirisha la kuheshimiwa? Timu ndogo nyingi sana zinazifunga timu kubwa. Hiyo inaruhusiwa, lakini baada ya analysis tushajua huyu ni mdogo, ana haki ya kumfunga, lakini unatakiwa ulazimishe. Lazima tushinde. Tusipoweza kushinda dhidi ya hao, ni ngumu kushinda dhidi ya wale wakubwa wengine. Kwenye kundi letu sisi tuna timu ambazo kwenye FIFA rankings sisi ni timu ya pili kutoka mwisho. Ina maana kama tutashindwa kumfunga huyo wa mwisho, ina maana sisi hatutaweza kuperform zaidi yao. Mfano tuna Tanzania, si ndivyo? Sisi ndo Tanzania. Mpaka nimesahau. Tuna Ethiopia tumemzidi kwenye FIFA rankings. Tuna DR Congo nafasi ya 63 duniani. Tuna Guinea nafasi ya 76. Hao wapo top 100. Wapo top 100, si ndivyo? Sisi tupo huku kwenye 100 na ina maana kama tutashindwa kumfunga huyo ambaye yupo chini yetu Ethiopia, tutamfunga Guinea? Hapana. Tutamfunga Congo? Hapana. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye hili kundi, tuanze na huyo Ethiopia, tumuoneshe kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao, ili hata wale wakubwa waanze kutufikiria sisi. Yes.
Yes, kwa kumalizia, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikinipa ukakasi, Watanzania tunapenda sana vilabu vyetu kuliko timu ya taifa. Maoni, ushauri kwa Tanzania kuelekea mchezo huo dhidi ya Ethiopia?
Umesema vizuri. Mi mara nyingi huwa nikiulizwa obvious, nikiambiwa nishauri watu au mashabiki wa mpira, ushauri wangu huwa ni mmoja. Kabla ya kupenda timu, penda kwanza mpira. Ukishaupenda mchezo wa mpira wa miguu, hautachagua Simba, hautachagua Yanga. Ukishapenda mpira wa miguu, utapenda mpira wenyewe. Hata kama siku ukipata matokeo ambayo mpira hauyapendi kwenye mpira wa miguu, utayakubali. Kwa sababu utapata nafasi ya kutathmini, hapa nilifungwaje. Hapo hapo wakati unatathmini hapa nilifungwaje, una enjoy football, si ndivyo? Lakini hapa nilishindaje, unafurahi, unaendelea kuanalyze, hapa nilishinda kwa sababu hii, unaenjoy football. Kwa hiyo ukipenda kwanza mpira wa miguu, utapenda yale matokeo mengine yote matatu, kwa sababu utafanyia analysis. Nilifungwa kwa sababu hii, nilishinda kwa sababu hii, nilipata sare kwa sababu hii. Ujumbe kwa ajili ya national team, ukipenda mpira wa miguu ipende national team yako. Kwa nini national team? Hizi Simba na Yanga ni vilabu tu ambao vipo ndo, yani mwisho wa siku heshima inabaki kwa Tanzania. Ndio maana Simba na Yanga zikiperform vizuri kimataifa, lazima neno Tanzania pale liwepo. Kwa hiyo hili neno Tanzania la kwenye tunavyozipenda Simba na Yanga, tukihamishia huku kwenye national team ni kitu beta zaidi, kwa sababu ni proud kwa nchi yako.
Yes, na itashangaza kweli endapo uwanja hautojaa ukichukua ile idadi ya mashabiki wa Young Africans ama mashabiki wa Simba na vilabu vingine wanavyojitokeza kwenye michezo yao, lakini tushindwe kweli kwa kushirikiana pamoja kushindwa kujaza uwanja.
Kitu ambacho nimefurahia ni kwamba hamasa zimekuwa kubwa sana. Hamasa zimekuwa kubwa, mbinu nyingi zinatumika, na sasa hivi TFF imeenda mbali zaidi na tumia zile zile mbinu zinazotumiwa na Simba na Yanga kwenye kuhakikisha wanajaza uwanja. Masuala ya goli la mama, sasa hivi kuna goli la hizi vilabu kwenda kwa timu ya taifa, lakini pia kuna namna tofauti tofauti za kuhamasisha. Nafikiri ile ni nzuri, lakini mimi obvious mimi wasiamini kwenye hamasa. Hamasa ni nzuri kwa sababu si utajaza uwanja siku moja mtafungwa. Kwa nini mlifungwa? Sababu haitakuwa tena hamasa, sababu itarudi kwenye zile sababu za msingi. Kwa hiyo kwa sasa twende kwanza na hii ya hamasa, lakini tukienda kwenye root cause, root cause ni kwamba tusiamini zaidi kwenye hamasa ya kuhamasisha mchezo mmoja, mechi moja, tuhamasishe mchezo kwa ujumla, kwa maana ya Tanzania. Tujenge vituo vingi vya vijana, tuvumbue, tuendeleze, tukuze vipaji. Tukishatengeneza vipaji kwenye development level, tutapata wachezaji bora kwenye competition level, nikimaanisha kuja kucompete kwenye timu ya taifa kwa wakati ujao. Kwa hiyo siamini sana kwenye hamasa. Naamini hamasa inaweza kujaza uwanja, Lakini mnaweza mkajaza uwanja mkaenda kukutana na opponent akawafunga. Lakini sababu kubwa ambayo ingefanya usifungwe ni kuwa na root cause, yani kujiandaa kuanzia kwenye zile sababu za msingi zaidi kwenye mizizi, kudevelop vipaji na kupata timu bora taifa wakati ujao.
Bana Sistinho, shukrani sana bana kwa uchambuzi wako makini.
Shukran, mimi nashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars.
Shukran sana.
Asante.